Hamna itakuwaje kama wewe haujisajili kuwa mwanachama? Kama klabu hamna hela, hamna itakuwaje? Yaani hamna discussion nyingine. Kama wewe mwana Yanga hautaki kuwa mwanachama wa Yanga mwenye kadi ya Yanga, tumekusogezea benki ya NBC kokote ulipo, kadi yako unalipa, unapata kadi yako hapo hapo. Yaani huna haja kuzula. NBC branch ukiikuta, ukiingia, yaani ukiingia sasa hivi hapa, kadi yako unapata hapa hapa. Wewe hilo ufanyi, unachokifanya wewe ni kunifuata DM, kiongozi Azizi sasa tunamtegemea. Sisi Yanga tunakutegemea wewe mwanachama, sio Azizi. Wewe mwanachama ndio Yanga tunakutegemea. Wala sio Azizi wala sio mtu yote. Wewe kama haulipi ada yako ya wanachama, wataondoka wote, tukupewe jezi siku utwange. Ndio utapoelekea. Kama wewe hutaki, wewe unafurahia saa hizi maparedi, masherehe haya tunasherehekea na nini, wachezaji wakubwa hawa na nini, unafurahia. Ikifika muda wewe kuchangia klabu yako, unarudi hatua mbili nyuma, unasakizia wenzio. Itakuja siku wataondoka wote hawa, alafu utarudi kwenye kupiga trial, tunakufuata mtaani kwako, njoo njoo utwange wewe, upigwe 9 10, tufurahi pamoja, tulie pamoja. Hizi klabu ndugu zanguni, maendeleo yake hizi klabu ziwe tishio barani Afrika. Haya mabenki haya mnayoona kama NBC haya yakadhamini, tuendelee kuwa bora. Hizi klabu zinahitaji msuli mzuri wa kiuchumi, na hilo ni jukumu moja kwa moja la mwanachama, halina discussion. Kwa hiyo mimi niwaambie wanachama wa Yanga, pata fursa nzuri kweli kweli hapa. Usitumie muda wako mwingi kujiuliza Azizi itakuwaje kama wewe haujajisajili bado kuwa mwanachama wa Yanga. Ni dhambi kuzungumza hilo jambo wakati wewe huna kadi ya wanachama. Lipia kadi yako. Ndio maana kiongozi amesema hata siku ya paredi pale pale nje kuna branch ya NBC. Pale pale nenda kajisajili. Pale pale nje kuna branch pale ya NBC Bank, unafika na kadi yako unapata pale pale. Hawa hawana longolongo, sijui leo baada ya wiki 6 miezi 3, pale pale. Si ndio bwana? Sio naongea hapo wanamaliza pale pale.
Abebe NIDA au abebe NIDA pale pale, NIDA au leseni au
Bebe NIDA NIDA au leseni, kitambulisho ni kitambulisho. Beba pale pale mpe. Hiyo sasa ndio ikawe kampeni yetu kwamba mimi, wewe ukienda kujisajili pale NBC, piga picha niambie mimi mwana Yanga nambakisha Aziz Ki, leo nimejisajili nambakisha Diarra, nimejisajili nambakisha Pacome, nambakisha Aucho, Lisojobu na Baka. Unavolipia pale, hiyo ndio hashtag yako. Mimi mwana Yanga nimelipa hapa NBC nambakisha Azizi nyumbani. Kama ufanyi hivyo tusilaumiane baadaye. Ukaanza wewe sasa ilikuwaje mkashindwa kumzuia. Tushirikiane wote wana Yanga wote, tuichangie klabu yetu iwe vizuri kiuchumi. Tunapokwenda hizi hatua za mbele, unacheza sijui robo finali, cheza sijui finali huko, maana yake wachezaji hawa wanakuwa wanaonekana kwenye platform kubwa. Nyie mnakaa mnafanya propaganda sijui Azizi timu gani za mchongo mchongo. Azizi hamna timu hapa inaweza kumchukua hapa isipokuwa Yanga, hapa hamna. Hizo story tena nazo futa kabisa kichwani mwako. Azizi hawezi kucheza timu moja na vunja bei, haiwezekani, haramu. Hizi mambo mnaambiwa ambiwa huko, watu wanaomtaka Azizi ni wakubwa kweli kweli, achana na hawa. Hawa wanaongea tu huku basi. Watu wanaomuinda Azizi, wanaowawinda kina Diarra, kina Pacome, watu kutoka Qatar huko, huko Asia, mahela mengi mengi huko. Hawa wachezaji tukishakuwa sisi tuko vizuri, unaweza kuwa convince bwana, hebu chukua kibunda hichi baki hapa. Mwakani parade nyingine, tusherehekee parade nyingine tena. Hawa sisi ingekuwa tunagombea na watu hapa. Mbona tu jambo lishaisha hilo. Tunagombea na watu wazito huko. Kwa maana Yanga hii ikae kichwani unapokuja kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, na sisi Yanga tunakuletea NBC pale nje kwa ajili ya wewe kujisajili, ujue kabisa kichwani mwako unakuja kwenye sherehe ambazo una jukumu za kuzichangia ili mwakani usherehekee tena. Kama sio wewe basi watoto wako watakaokuja. Hilo lazima uliweke moyoni mwako na kwamba mimi nakwenda Benjamin Mkapa, kadi yangu sijalipia, huenda zikawa sherehe za mwisho hizi. Nilipe kadi yangu niweze kuendelea kufurahi, niendelee kupata raha. Hili nimesema nilizungumze hapa hapa na niliweke wazi kabisa. Mambo mnayoyasikia yakizungumzwa ndio maana sisi hatutaki hata kuyaongelea, kwa sababu tunajua hamna timu hapa Tanzania isipokuwa Yanga ambayo Azizi anaweza kwenda kucheza.
Ila tunajua watu wanaomtaka Azizi wako vizuri kweli kweli financially. Hiyo ni kweli. Sina haja mimi ya kufanya propaganda kwa mimi unajua tofauti mimi msemaji mimi na wasemaji wengine. Mimi nimenyooka kama rula. Mimi ningekuwa mtu wa propaganda ningewaambia hapa Azizi tayari yupo. Hayupo bado. Jukumu ni mimi na wewe mwanachama wa Yanga uhakikisha tunajisajili, Azizi anabakia. Hiyo ndo fact. Hakuna siasa hapa. Tusidanganyane hapa. Tusipeane moyo wakati uhalisia tunaukimbia. Tunakwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, lakini kila mwana Yanga atakiwa ajue sherehe hizi zinakuwa ziwe endelevu. Unaposema tunapiga back to back 5 4 8, NBC kuna siku atakuja au kaa na mtu mwingine hapa watangaze sherehe nyingine. Maana huyu naye hana nani huyu. Nipo naye rafiki yangu leo hapa, mwakani sasa akabadilisha hii tai usingevaa leo hii.
Maruni, Maruni.
Maluni eh? Sasa inaumiza macho. Mwakani shangaa pale kakaa na mtu mwingine hapa NBC tunawadhamini na nini mabingwa. Haitaki kuwa hivyo. Toka wameleta kombe kwenye mpira atachukua Yanga tu. Tuendelee kuchukua makombe ya NBC mfululizo. Ili tuendelee kuyachukua makombe haya lazima best players wetu wabaki, tuwe nao, tusajili wengine waje. Kuna mchezaji mmoja nimeona sasa hivi, wewe nani yule anaitwa yule? Kavaa jezi kama yako akawa anacheza kwenye gari. Nani yule? Watu wanaitaka Yanga, wachezaji wakubwa wanaitaka Yanga. Hamuoni nyinyi waandishi? Alafu kwenye kutakiwa sisi hamsemi, kwenye kuondoka mpo vinara. Watu wanaotaka sisi hamripoti. Philippe Coutinho, nani? Coutinho anahangaika na Yanga, hamsemi. Mmekaa kimya. Tamshusha sisi. Yuko Barcelona sasa hivi eh? Si Bayern utajua mwenyewe huko. Wapo wengi. Lakini hawa wachezaji wote ndugu zanguni, kwenye uhalisia tunahitaji fedha kuweza kuiendesha club wabakie. Na ndio maana kama club tunaingia madili na mabenki kama NBC hawa ambao wanahakikisha wanakusaidia mwanachama wa Yanga unapata kadi yako. Maana zamani mlikuwa mnalalamika bana nalipia kadi sipati. Sasa hivi NBC kadi ni hapo hapo. Kilipo unapata kadi yako. Mbali na mafaida mengi ambayo NBC ameeleza kibenki, faida nyingine kwa wewe mtu wa soka, hiyo kadi yako ya NBC hiyo yenye masuala ya visa na kila kitu, hiyo pia ina N card humo ndani, unaingia uwanjani. Yaani kadi yako mwenyewe unaweza ukazunguka popote ukaenda napo. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hii fursa pia ya parade tuwatumie vizuri hawa NBC ambao tuko nao. Tujisajili pia kuwa wanachama wa Yanga kupitia kwenye branch zao na mawakala pia ambao wako nao. Tuwe na kadi zetu, tukienda hichi tena hichi kipindi kiko very crucial hapa mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, mengi yanatokea hapa kwenye usajili. Hapa tuwe vizuri, yani hichi kipindi tuhamasishane kweli kweli. Sisi mwaka wetu wa fedha klabu ya Yanga unaanza mwezi gani? Mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7, si ndio? Pale pale tuhakikishe tunalipia ada zetu wote. Ili tukienda kwenye vurugu za usajili tunachukua kila ambaye anakuwa yuko mbele tunatufaa, tunabeba. Mtu kama Azizi, Pacome, Maxi, ukiongeza pale na Macha, wanacheza vizuri. Na kwa bonge la timu. Macha kidogo na Coutinho kidogo. Sio timu ya maana hiyo, hamuogopi nyie. Sasa tumsaidieni engineer aende huko. Kamata watu wa maana hata pale. Alafu na sisi wataalamu, jua sisi ni mabingwa wa kujaza watu. Tuliwajaza wakajazika, wakaenda kusherehekea watu bwana. Sisi tunayemtaka bado yuko pale pale. Na sio kificho, tunayemtaka bado yuko. Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Umempa na gari? Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga tu tukae jukwaani umekaa kabisa, shabiki wa Yanga ushakula, ushashiba, umeenda uwanjani, striker wako Rastafari. Kweli? Striker msimu mzima one goal. Hizo kwa kizungu ni weki, kwa Kiswahili ni mbaya zaidi. Striker mzima season one goal. Goli moja hilo shehe. Striker msimu mzima afu wote ndio Yanga yetu. Sisi tuliwajaza wakajaa kwenye clamp cup. Sio milioni 700 sio amempa huko. Tunayemtaka bado yumo. Wakati unakuja, wakati unataradad. Tutawashangaza. Mimi tu engineer kanizuia, nitaka nimtambulishe pale pale kwenye sherehe za ubingwa. Yaani tufunge na kuanza upya. Tungefunga na kuanza. Pap, funga msimu tunaofungua msimu. Chuma kipya pale pale uwanjani.
Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuwatumieni vizuri NBC kujisajili kuwa wanachama, tutembelee kwenye branch zao, tutembelee mawakala wao, tulipie kadi zetu, tuwe wanachama, tuweze kuisaidia klabu yetu, hasa hasa hapa kipindi cha usajili mambo ya vizuri. Kufikia hapo, niwakaribishe wanachama wa Yanga wote kwenye pati ya ubingwa, pati ya kihistoria. Tutaanza kutangaza majina leo inshallah ya wasanii ambao watakwenda kuperform na mtawajua wote wale A-list, lakini pia mjiandae na paredi la angani siku ya tarehe 25, tarehe 25 asubuhi. Mjiandae na paredi la angani la ubingwa wa NBC Premier League, alafu kombe itakuja Benjamin Mkapa kutua na wanayanga tutalipokea. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama yako maswali tunayapokea kabla tujafunga mkutano wetu. Karibuni. Zai, karibu. Njoo, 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 njoo mbele Zai, njoo. Una wazazi wamekulipia ada, lazima waone ada yao imeenda vizuri. Njoo huku. Hawakusomesha tu, wamesomesha mwandishi ambaye anakwenda ndani ya makao makuu ya NBC na anapata courage ya kuuliza swali. Eh?
Naam.
Njoo Zai. Njoo hapa. Panatosha. Sasa swali toka lisikiki. Ah, twende. Ha? Yaani wewe unachokifanya wewe unatafuta headline ya story yako. Mimi nilichokizungumza hapa.